Haya, mtazamaji wetu mwingine anasema asalamu alaikum, naitwa Khalfan Abdallah kutoka Magomeni, Kagera. Nini ni hukumu gani ya mtu aliyekufa na tatuu? Anasema lakini ametubia na haifutiki. Sasa sijui anamaanisha kutubu, ametubia alafu haikufuti.
Kwa maana amefariki haijafutika, kafanayo, lakini alitubia kwa Allah, akajuta na akaona kwamba alikosea, akamwomba Allah maghfira na msamaha.
Na
La shaka kwa ahadi ya Allah kwa yule aliyemtaka msamaha wa kweli, Allah atamsamehe na atakuwa hana dhambi kwa hicho alichokifanya baada ya kuwa ameshatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Hata kama alama yake bado ipo, muda wa kuwa ashatubia, mtu anaweza kufanya kosa, athari ile bado ikawepo.
sasa
Kunazo athari, kwa mfano leo mtu akafanya zinaa, ikabaki athari ya mtoto wa zinaa, lakini katubia kwa Allah na akawa amejuta kabisa, akajiweka mbali na uzinifu, la shaka Allah atamsamehe.
aliyezaliwa.
Ameiba, kuna baadhi ya vitu bado vipo, akawa amejutia kwa Allah tabaraka wa taala, bado Allah atamsamehe muda wa kuwa yeye amekuwa ni mkweli katika tauba yake. Huyu alijichora tatuu, yule sijui alijiandika nini, vyovyote atakavyokuwa, muda wa kuwa mtu ametubia ukweli wa kutubia, basi Allah atamsamehe. Na ndivyo tunavyotakikana, tusikate tamaa na rahma za Allah tabaraka wa taala. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.